Mwandishi wa vitabu ambaye pia ni mtaalamu wa mipango na uchumi kutoka shirika la Plan International jijini Mwanza, Mr. Gadiel Kayanda amewataka vijana kuamka kifikra na kuacha fikra potofu haswa katika safari ya kuyatafuta maisha. Kayanda ameyasema hayo wakati akizungumza na Daily News Digital kuhusiana na maudhui yaliyomo katika kitabu cha Vita vya Fikra, namna gani ambavyo kitakwenda kumkomboa kijana kujitambua na kujifikiria chanya katika safari nzima ya kuyatafuta maisha.
Kwa majina naitwa Gadiel Kayanda. Mimi ni mtaalamu wa mipango na uchumi, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Na katika uandishi wa vitabu nimefanikiwa kuandika kitabu vitatu. Vitabu vitatu, kimoja kinaitwa Kukomboa Wakati, Muda na Hatima Yako. Cha pili kinaitwa Vita vya Kifikra, Vita ya Kwanza ya Mwanadamu. Lakini cha tatu ni Mbinu za Kusoma na Kufaulu. Lakini kwa siku ya leo nataka nizungumzie kitabu cha Vita vya Kifikra. Cha kwanza, sababu kubwa iliyopelekea mpaka wengi kulala ni kutokana na mfumo wetu wa elimu ulivyo. Mfumo wetu wa elimu umetengeneza fikra, nazitaga mimi ngome. Kile kitabu nimeweka ngome mbalimbali za fikra. Mojawapo ni ngome za kitaaluma, ngome za fikra za kitaaluma. Anavyofikiri daktari sivyo anavyofikiri mwanasheria, anavyofikiri mtu aliyesomea biashara na mchumi kama mimi, tunafikiri vitu tofauti. Lakini katika fikra hizo ni mfumo wetu wa elimu unafundisha nadharia sana zaidi ya vitendo. Unakuta mtu amesoma biashara lakini hajawahi kufanya biashara. Profesa wa kilimo hata shamba hana. Kwa nini? Zile nadharia tumezishikilia lakini hatutaki kuziweka kwenye matendo. Na ndio maana ninapoongea mara nyingi sana na vijana walioko mashuleni, huwa ninaambia elimu ukitaka ikusaidie hakikisha na kujengea umahiri. Ukienda hospitali unakuta kuna daktari mmoja ambaye watu wagonjwa wengi wakienda kupata tafuta huduma pale wanamfuata yeye. Wanamfuata yeye kwa sababu ya umahiri alionao. Kwa kutaka elimu ikusaidie ni lazima uhakikishe umejenga umahiri ndani yako. Wewe ni daktari, hakikisha ni daktari mahiri. Yule ambaye wagonjwa wakija wanasema nataka daktari fulani, daktari fulani, daktari fulani. Ni mwanasheria, ni kada ipi unasoma? Lazima ujijengee umahiri. Sasa shida ya elimu yetu, wanafunzi wakiwa shule wanasoma ili wapate vyeti vizuri, lakini sio wapate umahiri, sio wakomae katika taaluma zao. Sasa unakuta ana A nzuri, lakini ukimpeleka kazini ile A huioni kwenye kazi. Sasa mazingira kama hayo unakuta hata waajiri wanaweka pembeni. Au wengine pia unakuta kasoma ndio, lakini hata vile viambatanishi vya kazi hajui kuviandaa, hajui kuandaa CV, hajui kuandaa cover letter, hajui kuandaa zile attachment za CV, hajui. Sasa kama mazingira kama hawezi kujiandaa, unakuta waajiri wanamtema, sio kwa sababu hana uwezo, lakini kwa sababu hajajua kujiandaa. Kwa hiyo kitabu kitamsaidia kwanza kujifikiria chanya, kwamba pamoja na kuwa kule alikopitia hakujamjenga vizuri, lakini anaweza akajijenga tena. Mabilionea wengi duniani hawakupita shule. Walipita shule kwa nini? Kwa sababu kuna elimu nyingine nje ya elimu tunapata darasani. Elimu darasani tusaidie kuishi katika kuhakikisha kwamba tunatawala maisha na mazingira tulionayo. Lakini ikifika hatua kwamba elimu tunapata darasani haitusaidii kutawala mazingira yetu, basi kuna tatizo somewhere. Kwa hiyo kitabu hiki kitasaidia vijana wajitambue, wajifikirie chanya, wajione kwamba wanaweza, lakini pia zaidi ya yote wajue namna ambavyo wanaweza wakatumia fikra zao kujenga future yao njema. Katika maisha tunayoishi tunakutana na vitu vingi sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatufikirisha. Tunapokea mawazo mengi, baadhi mabaya, mengine mazuri, ya kutufurahisha na ya kutuudhi. Lakini pia katika mchakato ya kutafuta kufanikiwa, lakini pia tunakutana na mazingira mengi magumu, mengine yanatukatisha tamaa, mengine yanatufurahisha. Sasa katika mazingira yote hayo tunayopitia, tunajikuta tunakuwa na mrundikano mkubwa sana wa mawazo. Na katika mrundikano huo wa mawazo, kama hatutokuwa na uwezo wa kudhibiti kufikiri kwetu na kuelekeza akili zetu kufikiri katika usahihi, tunajikuta tumekwama. Kitabu hiki nimetumia mstari wa kwenye Biblia, habari za Adamu na Eva. Wakati Adamu na Eva anajaribiwa, Shetani hakwenda kwa Eva akiwa na mapanga wala na marungu. Shetani alienda kwa Eva kwa kumwambia, kwa kumpa mawazo. Kwa staili, kwa mawazo yale aliyompa, Adamu alipotea. Alikosea, Eva akakosea. Mpaka leo tukisoma maandiko matakatifu katika Biblia tunazungumza swala la kukosea kupitia fikra. Na kila mtu pia ana fikra. Kwa hiyo kitabu nimelenga kuwaeleza watu Namna ambayo wanaweza wakafanya ili zinapokuja fikra hasi za kuwaondoa katika kusudi lile ambalo Mungu amewapa, wajue namna kudhibiti. Kwa hiyo, kwa mfano, unakuta mtu anatafuta ajira, anatafuta ajira, anaomba kazi anakosa, anaomba kazi anakosa, anaomba kazi anakosa. Inafika hatua anahisi hakubaliki. Inafika hatua anaanza wanasema anakuwa na low self esteem, anaanza kutoka kujiamini, kutoka kujikubali tena. Au mtu anachumbia anakataliwa ama anaachwa. Ghafla anakuja anaanza kupata mawazo ya kujikataa, kuona hapendwi, mpaka wengine wanafika hatua wanajidhuru. Sasa ili kuwatoa huko ya kujidhuru ni muhimu sana kujifunza kufikiri katika upande wa chanya, kufikiri mambo mazuri yatakupata, kufikiri mambo mema yatakufikia hata kama unakutana na mambo mabaya, kwa sababu katika maisha, katika kutafuta mafanikio, kila mtu anaweza kufanikiwa ili mradi tu hajakata tamaa, hajakubali yale mawazo ya kumrudisha nyuma, hajakubali yale mawazo ambayo yanamrudisha nyuma.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.